Mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Niliona chapisho lako la Instagram unasema kwamba Watanzania wawe na matumaini makubwa katika mchezo huu. Ni kweli?
Eh, ni kweli.
Ehe, mmejiandaje?
Sisi tumejiandaa vizuri. Nashukuru Mungu. Japo mechi haijaisha, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeisha, tunaenda kumalizia kipindi cha pili. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa.
Tunavyoona katika mechi Waarabu wakiwa nyumbani kwao wanakuwa na mikiki mikiki mingi, lakini pia kunakuwa na mambo ya hapa na pale uwanjani. Ninyi kama wachezaji na wewe kama captain umewaambia nini watu wako?
Kikubwa tukifika kule tutaongea nao zaidi kwa sababu tunajua ni mechi ngumu na hakuna asiyewajua Waarabu wakiwa nyumbani. Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha kwenda kucheza kwa discipline. Hicho ndio kitu muhimu ambacho kitatufanya sisi tufanikiwe.
Una uzoefu mkubwa sana katika mashindano haya. Ni kipi kipya tutegemee ambacho labda utakileta katika Singida Fountain Gate FC?
Kikubwa ni kwamba kushirikiana, kuelewana, kwa sababu tunachoelekezana natakiwa kiwe kimoja, na ambacho kinatakiwa sisi kufanya mpaka tufanikiwe hii mechi ni kwamba ni umoja na kucheza kwa discipline.
Nini unawaahidi wa Tanzania?
Tunawaahidi kwamba lazima tufuzu.
Lazima tufuzu.
Lazima.
Sawa, sisi kama Tanzania tunawatakia kila la heri safari yenu na ushindi mkubwa.
Asante sana.